Salamu za pole zimeendelea kutumwa kwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Daktari Abdullah Mabodi na familia yake kufuatia kifo cha mke wake Daktari Badriya Abubakar Gurnah aliyefariki dunia siku ya Jumamosi katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar-es-salaam na kuzikwa katika makaburi ya Kisutu jijini humo siku ya Jumapili. Viongozi mbalimbali wa chama na serikali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Magufuli wamefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu Mikocheni jijini Dar-es-salaam, ambapo ndipo kumefanyika msiba na shughuli za mazishi, kutoa salamu zao za pole na kusaini kitabu cha maombolezi. Viongozi wengine waliofika kutoa pole kwa familia ya Daktari Mabodi ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, marais wastaafu wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi na Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Katibu Mkuu wa CCM Daktari Bashiru Ali, pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali, kisiasa na dini tofauti. Marehemu Daktari Badriya ambaye ameacha mume na watoto watatu mpaka anafariki dunia, alikuwa meneja idara ya huduma za tiba katika kurugenzi ya utumishi na uendeshaji makao makuu ya Benki Kuu Tanzania BOT. Uongozi na wafanyakazi wote wa Bahari TV Online unampa pole Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar kwa msiba huo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.